Kuna ishara ya kitu kinaitwa mlula ambacho kinashuka kama mfano wa nyoka, kinashuka na upepo mkali. Kile kinapojikuta maji kinatuhatarisha sana kutuangamiza. Kweli kishangamiza wengi, mtumbu kupotea na watu kufa. Kinaposhuka kinashuka na upepo mkali. Kwa hiyo huwa kuna ishara fulani, yani mfano kisu, wembe unazidi, yani mambo ya zamani. Sasa walio wa sasa hivi hatuvijui. Kwa hiyo tunasoza, lakini wakati mwingine tunakumbana na dharuba kama hiyo.
Naam, hapa niko pembezoni kidogo mwa mwalo wa Kibirizi unaopatikana mkoani Kigoma, na hapa mbele yangu kuna ziwa ambalo ni ziwa Tanganyika, ambapo shughuli nyingi za uvuvi zinaendelea kufanyika hapa. Lakini kama tunavyofahamu, kila kazi anayoifanya mwanadamu inakuwa na changamoto zake. Pengine hizo changamoto zinaweza zikawa ni sababu ya wewe kukupush kwenda mbele au zinaweza kuwa ni sababu za kukushusha. Hapa nakutana na mvuvi ambaye atatuelezea maajabu ambayo amewahi kukutana nayo humo ndani ya ziwa Tanganyika akiwa kwenye shughuli zake za uvuvi. Jina lake anaitwa Elia Jeremia. Hapa atatusimulia mengi ya kustajabisha, pengine haujawahi kuyasikia kabisa. Jina langu ni Abu Bakar Maalul na hii ni Anwaary TV. Ungana nami. Bwana Elia, pengine hii kazi ya uvuvi umeianza mwaka gani?
Hii kazi ya uvuvi nimeanza mwaka 2006.
Ndio.
Ndio nimeanza uvuvi wa kachinga.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 12.
Ndio. Hii swala la kachinga, hii ni uvuvi wa aina gani huu tunauita?
Huu uvuvi wa kachinga ni uvuvi wa kiasili, manake kachinga ni zile doano na ile kamba. Halafu ni uvuvi tunatumia mikono kupandisha na kushusha. Ndio nilikuwa ni kachinga.
Mpaka kutoka 2006 mpaka sasa ni miaka mingi imepita. Na huo unaenda kuvua usiku natumaini. Kule unapoenda kuvua usiku ni mambo gani ambayo ya kutisha na ya kustajabisha huo unakutana nayo ambayo unaweza ukashare na sisi?
Kweli mambo ya kutisha humo ziwa Tanganyika ni mambo mengi na nitaelezea kwa machache zaidi kwa sababu huko maji nishakutana na dharuba ya kukutana na mwanamke mmoja hivi mwenye nywele huku chini kama vile ni samaki, lakini sasa huyo mwanamke nilimuona peke yangu, wenzangu wametulia wamelala. Nikamwambia jamani, amkeni, kuna mtu nimemuona anapiga maji anaondoa. Kwa hiyo hayo ni maajabu nishakutana nayo ambayo ni ya kutisha zaidi, lakini wenzangu hawakuamini, lakini baada ya siku mbili tatu na wao wakajionea kwa macho. Kwa hiyo ni maajabu ambayo ni ya kutisha mwa hilo ziwa Tanganyika.
Ndio.
Halafu maajabu mengine ya pili, kuna ishara ya mvua inatoka juu inakuja kama vile kinyoka fulani. Sisi tunasema mlula. Kinaposhuka kinatuhatarisha sana, yani kutuangamiza. Kinakuja na upepo mkali. Kwa kweli Mungu akanatuepusha, wengine mitumbu inapasuka, wengine wanapotea hivyo. Kwa hiyo majini tena humo maji yanatuathiri sana. Kwa hiyo ni changamoto ambazo ziwa Tanganyika zina mambo ya balaa sana. Kwa hiyo hii ni hadithi ya kuona na ya kustajabisha, sio kwamba ni historia. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa. Pengine labda huo usiku sasa huwa mnaenda labda mmechanjia dawa na nini?
Naam. Niseme kipindi cha nyuma bado wazazi wetu wapo, babu zetu walikuwa na mambo miti ya asili ambayo ukijipaka, ambayo ukienda nayo unatanguliza kwanza ziwa Tanganyika. Lakini kutokana na wale wazee umri unavyokwenda unavyozidi kukua wamefariki, sasa hivi imekuwa uvuvi kila mtu anauvamia, na kule kuvamia ndio tunapata shida mwa hilo ziwa Tanganyika, maana humo ziwa Tanganyika kuna mapepo, kuna majini. Kwa hiyo tambiko zile za wazee wa zamani zilikuwa zinatusaidia sana kwenye uvuvi wa kachinga. Basi yani hivyo.
Na je, sasa hivi sasa kuna story nilisikia kwamba unavyoona kitu cha ajabu usimsimulie mtu, ama pengine ukikiona utupe kichele chochote, kwa maana ya pesa ya shilingi shilingi. Hii na yenyewe imekaa vipi?
Hiyo ilikuwa ni enzi za babu zetu, walikuwa wakitushauri unapoenda ziwani usiache vichele. Kwa maana nzima kuna kitu cha ajabu unaweza kukiona, kama vile jini, unaweza kuliona jini liko chini ni leupe linatembea. Wanatushauri tusiseme, unanyamaza kimya au unatupa mia. Kuna ishara samaki unaweza ukamshika samaki wa ajabu. Ili kumweka kwenye mtumbwi lazima uweke nini? Mambo fulani. Kwa hiyo hivyo vitu tumevipuzia sana na ndio maana watu wengi wanakufa sana ziwani. Hivyo.
Mambo gani hayo ambayo mmekuwa mnapuuzia?
Mambo tunapuzia ushauri wa wazee wa zamani kwenda na vitu vya kiasili. Tumepoteza enzi zetu za babu zetu, maana kwenda na vichele, unapoona kitu siseme. Lakini wa leo ukiona kitu unasema. Kama juzi tu tumeenda na ndugu yangu akaona kitu kimepita kama upinde, kinakuwa kama vile umeme kinapita juu. Jamani angalieni, angalieni, kuangalia sisi hatuoni. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunavikuta katika ziwa Tanganyika, yani ni vitu vya kustajabisha sana.
Pengine ulishagawahi kwenda kuvua samaki alafu mvua ikanyesha ukapotea uelekeo ambao unakuwa unaenda?
Changamoto ziwa Tanganyika, sisi hatutumii mashine, sisi tunatumia mitumbi ya mita 5, mita 3, mita 4. Tunaenda wawili watatu. Tunaenda kweli masaa 5, masaa 6 kutokana na samaki zilipo kwa umbali. Huwa kuna mvua inanyesha, hatuoni mbele wala nyuma.
Kwa hiyo tunabaki tu tunamuomba Mungu wa mbinguni kwamba tusaidie, tupe njia. Kuna wakati mwingine tunalala maji, tunakuja kama kesho yake. Kwa hiyo mvua inatuathiri kwa kiasi kikubwa, na hayo ni maajabu ya kutisha miongoni mwa hayo.
Je, tofauti na mvua sasa, labda umeme kukatika na wenyewe unaweza kuchangia?
Na umeme kwa sisi tunaovulia hapa mjini, umeme unatusaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu umeme unapowaka tunajua kwamba pale ni Kibirizi, pale ni eneo fulani. Lakini kama umeme haupo ni changamoto kubwa, tunashindwa kutambua nyumbani ni wapi. Hivyo tu.
Ulishagawahi kukaa pengine muda mrefu sana kwenye maji, umeme umekatika au labda mvua ilinyesha?
Tulishawahi kupotea kwenye maji, maana tuliwahi kuzama. Tunakutana upepo mkali tukazama na umeme haupo. Kwa hiyo tukakaa kwenye maji kama masaa 12, kuanzia saa 11 mpaka saa 11 tunakuja kuokolewa na ile mitumbu inayopanda asubuhi. Hiyo ni changamoto ambayo inatukuta maeneo Ziwa Tanganyika.
Sasa kwenye kipindi hayo yametokea, sasa mmepotea kule, mlikuwa pengine labda mna chakula na nini?
Kuna wakati mwingine tunaenda na andazi tatu, chapati moja kwa kujivunia kwamba tunaenda tunarudi. Kuna wakati mwingine hata chakula tunakuwa hatuna kutokana na shughuli zetu za kiumaskini. Mtu anaenda maji hana chochote kwa sababu mfuko unakuta hana kitu. Anaona kuliko nishinde bora niende. Kwa hiyo kule kwenda bila chakula ni changamoto. Kuna wakati mwingine unakufa na njaa kutokana na mvua ikinyesha, upepo unapandisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto mojawapo.
Mfano imetokea mmeenda wanne, likatokea dhoruba huko, au mmoja wenu akaitwa na majini hayo ambao wanasema nimeitwa na Mungu, afu mkirudi huku, yani ile waga na wachukua vipi?
Naam.
Yani waga mnalipokeaje hilo swala?
Hilo swala kwa kule maji tunaendaga watatu, tunaenda wawili. Kuna wakati mwingine mnaweza mkaenda mkachoka, mkapumzika, mkalala. Ile kulala mnaamka mwenzenu hamumuoni, mtamtafuta mkamkosa. Kwa hiyo taarifa za nchi kavu zinakuja kuelezea kwamba jamani, sisi huku mwenzetu amepotea kutokana na mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo imetukuta, na kutokana na serikali inayotambua uvuvi wetu huwa inachukua maelezo. Hivyo.
Ni kitu gani ambacho umewahi kukutana sasa kwenye harakati zako za uvuvi huko na hauwezi ukakisahau maisha yako yote na kilikutisha hatari?
Kitu ambacho mimi naweza nikasema kwamba Ziwa Tanganyika nilisha kikiona cha maajabu ni unaweza ukamuona mtu fulani kwenye maji ametulia, asifahamiki jina wala nini, ametulia zake tu, muda kidogo anapotea. Kuna wakati mwingine unaweza kuona ishara ya Ziwa Tanganyika, yani upepo fulani, ukashangilia ukaona kitu cha ajabu cha kutisha. Kwa mfano kama samaki mkubwa huku kwenye kichwa unakuta na sura ya mtu, huku anamkia. Kwa hiyo kuna ishara fulani hizo zinitabisha sana, na nikaweza na wenzangu, bwana, huku maji kuna vitu vya ajabu vinatukia, ila wanatuambia msiseme, humo maji ni sehemu ya majini. Na kitu ambacho kinishangaza kama ile inaitwa mlula, ambayo ni kwa sababu upinde wa mvua, kinakuja kama vile mfano wa nyoka. Kile kwa kweli sitokisahau maishani mwangu, sababu kinaposhuka kinakuja na wingu mkubwa sana. Kwa hiyo hayo ni maajabu ambayo nimejaribu kuyaona katika Ziwa Tanganyika, lakini kutokana na mila na desturi kuzoea, tunaenda tu kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Sasa nyie mlivyoona hicho kitu, yani mlichukua hatua gani?
Hicho kitu tulivyokiona, tunachukua hatua ya kusimulia hata watu wazee wa zamani wanasema hayo mambo yanatokea katika Ziwa Tanganyika kwamba ni majini yanayoishi ndani ya maji.
Labda kitu gani kingine ambacho ulikiona ni cha ajabu sana katika Ziwa Tanganyika?
Kitu kingine cha ajabu Ziwa Tanganyika, kuna ishara ya kitu kinaitwa mlula ambacho kinashuka kama mfano wa nyoka, kinashuka na upepo mkali. Kile kinapojikuta maji kinatuhatarisha sana kutuangamiza. Kweli kishangamiza wengi, mtumbu kupotea na watu kufa. Kinaposhuka kinashuka na upepo mkali. Kwa hiyo huwa kuna ishara fulani, yani mfano kisu, wembe unazidi, yani mambo ya zamani. Sasa walio wa sasa hivi hatuvijui. Kwa hiyo tunasoza, lakini wakati mwingine tunakumbana na dharuba kama hiyo.
Mlula ni nini kwanza?
Mlula ni kama kimbunga ambacho kinatokea kwenye Ziwa Tanganyika, kinatoka juu.
Kwa hiyo huwa inakuwaje sasa kwenye maji, yani inakuwaje sasa huo mlula unavyoshuka?
Huo mlula niseme kwamba ni ishara, ni desturi, ni kama vile yani kitu cha ajabu kinapokuja. Maana yake hakitokei nchi kavu, kinatokea upande wa ziwani. Kinaposhuka, kinashuka mpaka kwenye usawa wa bahari. Yale maji ya bahari yanapanda juu na yale ya juu vinaungana, linakuwa giza kama masaa mawili au masaa matano. Sijui sasa kinakuwa kinatafuta nini. Kwa hiyo hivyo tu, hicho ni kitu cha ajabu ambacho sisi wavuvi tunakiogopa sana.
Huwa kinatokea mara ngapi labda ukitoka kwenye safari zako zile za kila siku?
Kwa kweli hakina kanuni, ila kwa mwaka huwa kinatokea mara tatu mara nne kwa mwaka.
Labda kuna rafiki yako au ndugu yako ameshawahi kutokewa na hichi kitu?
Marafiki zangu, mimi mwenyewe kitaka kutokea tukiwa ziwani, muda kidogo tunaona wingu linashuka. Yaani kinakuja bila kutegemea, kinashuka. Kinaposhuka tunajiandaa kukipisha. Tunavyokipisha kinakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo huwa kuna wakati mwingine kinatukumba, wakati mwingine kinatutupa mbali huko. Kwa hiyo hivyo.
Ni majira ya usiku. Sasa Huwa mnakikwepaje? Maana ni usiku na umesema ni upepo mkali, maji yanatoka chini juu, unakionaje sasa hivi?
Asilimia kubwa mlula huwa unatokea mchana majira ya saa 3 saa 4. Hakitokeagi usiku, kinatokeaga mchana.
Ni mazingira yoyote ziwani au huwa kina sehemu maalum?
Yani mazingira yote yale ya ziwani, ila kwa gezini, mazingira yote yale kinatokea.
We siku hiyo kilivyokutokea sasa, yani mlifanyaje sasa pale, mlikuwa wangapi, ilikuwaje?
Tulikuwa watatu na kachinga zetu tulikuwa bado hatujazikunja. Mwenzetu tukamwambia bana, kutokana na wazee wa zamani vile shauri, chukua kisu uende unachanja chanja hivi aina mikasi hivi. Mwenzetu anafanya hivi, sisi tunasoza ili tukiepushe kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu, tukawa tumekipisha. Lakini wenzetu tulisikia kilipasua mtumbu, wengine walipotea mpaka leo hawajaonekana. Niseme kwamba kwa ziwa Tanganyika kuna sehemu ambapo ni hatarishi. Kama hapo nimesema Wima na Nondwa, hapo Nondwa. Pale Nondwa ni pabaya, hapana mchezo. Pale huwezi ukapachezea. Maana ni eneo ambalo panakaa ni mashetani. Ukiwa unaumwa au labda umetendewa na mtu kupita pale, huwezi ukapita. Kwa hiyo kuna maeneo fulani huwa tunayaogopa sana katika ziwa Tanganyika.
Ukiwa umetendewa vipi yani kwa mfano?
Kwa mfano kama umerogwa ukapita ile eneo, huwezi ukapita ukasalimika.
Kivipi yani, hebu tufafanue.
Kwa sababu uchawi na majini vinashirikiana. Kwa hiyo uchawi wenyewe ni majini. Kwa hiyo kuna, kwa mfano kama umetendewa mabaya ukapita eneo lile, haupiti.
Umesema ni sehemu gani?
Panaitwa Nondwa. Ni hapa Kibirizi, eneo la Lasini Nondwa.
Kwa hiyo kama mtu amelogwa au amefanyiwa kitu chochote cha
Kwa mfano mtu anaumwa, ni mgonjwa au alitendewa, huwa sio vizuri kupita ile eneo.
akipita inakuwaje?
Akipita ni mawili, anakufa au asipone tena, kutokana na mambo ya kiasili ya mapepo yako pale.
Mengi tumeweza kuyasikia kutoka kwa Bwana Elia. Hili ni ziwa ambalo lina maajabu mengi, lakini ukiliangalia kama hivi unaona ni moja kati ya maziwa safi kabisa na yenye maji mazuri ambapo unaweza kuyatumia kwa matumizi mengine. Tumeweza kufahamishwa kuna majoka makubwa ambayo huwa yanatoka milimani yanaingia kwenye maji, lakini mwisho wa siku hayo hayo majoka magamba yake yanatumika kama tiba. Nadhani tumemsikia, lakini pia huko katikati wanapokuwa kwenye shughuli zao za uvuvi wanakuwa wanaona nguvu ambao sisi tulikuwa tunasikia na tunasimuliwa na wazee wetu ama pengine tunasoma kwenye vitabu. Kupitia yeye na imani umeweza kujifunza mambo mengi na umeweza kutambua ni kipi ambacho ni maajabu yapi ambayo yapo kwenye ziwa Tanganyika. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Hii ni Anwaary TV na jina langu ni Abu Bakar Maalul.